Asante. Mheshimiwa Masache Kasaka, nimekuona.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali pamoja kuwa imeweka utaratibu wa kutoa mikopo kupitia taasisi za kifedha, lakini mikopo hii imekuwa na masharti magumu ambayo wachimbaji wetu wadogo wengi wameshindwa kuweza kuyafikia. Je, serikali haioni haja sasa kupunguza masharti na ikiwezekanika iweze kutoa ruzuku kwa wachimbaji wadogo ili tuweze kuwasaidia katika uchumi wa madini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swala la dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kasaka kama ifuatavyo. Masharti ya kibenki yanaonekana kuwa ni magumu kwa sababu wachimbaji wadogo hawajapata uelewa mzuri wa namna ya kujipanga kupata mikopo hii. Na sisi kazi yetu kama wizara imekuwa ni kutoa elimu ya vigezo muhimu ambavyo wanatakiwa wazingatie ili waweze kukopeshwa au waweze kukopesheka. Lakini sambamba na hilo, sisi kama wizara tutaendelea kujadiliana na mabenki na kuona namna ya kutengeneza masharti rafiki na rahisi kueleweka ili wachimbaji hawa waweze kupata mikopo bila usumbufu.